Breast and all the way to her leg, but God has intervened.
Kwa jina naitwa Christina Kurunge, nimetokea Kilombero. Hii habari ya mchungaji Sumbe ni Kilombero, mkoa wa Morogoro.
Unatokea wapi? Unatokea wapi? Kuna Kilombero yetu ingine iko hapa mjini.
Mkoa wa Morogoro.
Oh, sawa.
Tarehe 30 nilikuwa nimeenda Dodoma, nikakutana na kakaangu
She's from Morogoro.
Ndio.
ambaye akanambia nikamweleza matatizo yangu. Kwa sababu nililazwa, nikawa nikiwa nyumbani napigana kama na wachawi. Nikiwa hospitali napigana na wachawi. Nikawa sasa wanakuja wananitisha na mimi nasali. Toka kakangu nilivyorudi sasa nikawa wakija napigana nao, wakaishia sasa kuja kunyea mavi nyumbani. Na mtoto wangu wa mwisho nimekuja naye, nikamwambia naomba twende kwa sababu nina mateso ya muda mrefu. Nina sukari, nimeona nimepona kwa sababu pale nilipokaa ya masaa ningekuwa nimeinuka hata masaa 6. Natoka naenda uani kwa ajili ya sukari.
Ungeinuka hata kwa sababu ya sukari.
Na pale nilikaa mkojo ulinibana sana, lakini nikasema ngoja nikae.
Lakini tangu tumeanza
Nimekaa mpaka nakuja kujisikia nafika pale sioni tena ile dalili ya mkojo kuuma wala sukari kuuma.
ina maana sukari Mungu ameiondoa.
Pia nilikuwa na kitu hapa kimevimba hapa kwenye kifua na hapa.
Wapi? Kwenye kifua. Ndio.
Lakini hapa kuna siku nilikuwa tu nasali toka kakaangu ameniambia nasali usiku. Siku moja nimeenda chooni vimetoka vitu vyeusi sana. Nikamwambia kaka, akasema jitahidi sana.
Kwa hiyo sasa hivi hiyo kitu kimeondoka
Hamna kitu na mkojo haunibani.
baada ya maombi.
Baada ya maombi Yesu.
Nani kakuponya hivyo?
Na Yesu ndio msimamizi sana, kwa sababu nilivyoumwa nilikuwa naondoka, lakini nilitokewa na ndoto, Mungu akasema hujamaliza kazi yako.
Yesu Kristo.
Mimi nafanya kazi za jamii na nasaidia sana watoto yatima. Kwa hiyo ilifika mahali ilikuwa inaniuma na nina watoto wawili tu. Mtoto wangu mmoja yule katoka chuo jana, tumekuja wote, kanileta kwa sababu nikikaa muda mwingine najisikia vibaya.
Kwa hiyo nataka usema Mungu amekuinua tena.
Mungu ameniinua na naomba niinue zaidi ya mara 3 mara 10.
Mungu akubariki sana. Amen. Amen. Hali hiyo sirudi tena.
This lady is testifying that she's been suffering and fighting with witches, but she's suffering with diabetic.
Pe Yesu makofi.